Alexander TV for professional update.
Lakini akimuoa anakwenda kumwa shemeji, si ndio?
Ehe, lakini tena na udogo utakuwepo kwa mbali mbali nini kutania kama kawaida yetu tu.
Mhm. Mhm. Wewe kama atakuwa ni shemeji yako kabisa kwa sababu mwanamke mwenyewe ameshajiweka wazi na kudhihirisha kwamba suni kabisa ndoa hadharani.
Alisema tu hivyo.
Mhm.
Mimi nilikuwa nimeona interview yake lakini sijapenda kwa sababu yeye ni binti wetu, tunamheshimu na ana brand yake, so mambo kama na hayo kwanza inanishusha sana kikazi.
Mm. Okay. Okay. Mhm. Okay.
Unaona kama moto tulikuwepo nao wakati wa ziara ulikuwa ni moto mkubwa sana, ila hiyo changamoto ya kuolewa ilitushusha sana, yani ni kitu ambacho sio poa.
Okay. Ndio. Mhm.
Yani unajua watu washawazoea, unakuwa kama hivyo tena waanze kupunguka punguka, sio vizuri.
Mhm.
Sasa mimi siwezi nikapenda sana nimpoteze mambo kama nayo.
Ndio. Okay.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Hii hapa ni Alexander tena. Huyu hapa ni Alex LK Undisputed 333 on the microphone. Behind the camera niko na Mwamba Zege. Director wangu ambaye anawakilisha vizuri kabisa Alexander TV izidi kusimama. Na leo ni full my story. Yes, na Young Chata, CEO wa Family Music ama BM Music. Kwa hiyo tunakwenda kupiga naye ma story. Yeah, bro, mambo vipi?
Poa blaza, niko poa, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje? Show kali.
Tunapambana kabisa,
Mambo mengine anasemaje?
tunakaza tu bro.
Naona umewaka bro wangu.
Kawaida tu, kawaida blaza.
Ama ndo mambo yanakuwa mazuri zaidi sana.
Tunafanyaje bro, ni hivyo tu.
Pia kwa siku ya leo ulivyotutembelea una lipi la kutuambia?
Kwanza napenda sana, nimefurahi sana kuwaona.
Asante sana.
Maana kipindi tuseme muda mrefu sana.
Ya pia harakati zako za kazi zinasemaje?
Harakati zangu zipo poa, japokuwa tu bado mambo hayajakaa poa poa vizuri, hayajakaa sawa, lakini harakati ziko vizuri.
Yeah. Okay, tutarajie lipi kutoka kwa Family Music?
Kazi yetu
Yes, tutarajie kitu gani kutoka kwa Family Music?
vitu ni vingi blaza. Soon tu tunatia mambo mengi sana, yani tunatia vitu vingi sana. Mimi naomba tu mtufuatilie tu sana.
Okay. Pia Family Music katika kundi ambazo zinafanya vizuri hapa kwetu ni kundi ambayo inaburudisha na kuelimisha pia.
Ndiyo.
So, una lipi la kuambia watu ambao wanafuatilia kazi zenu zaidi sana?
Cha kuambia ni kwanza nawapenda, pili wasifikiri kwamba tupo kimya nini, mambo tu hayajakaa vizuri. Wazidi kutufollow, kazi zinakuja tu, na yeyote yule ambaye hajasabu nani channel yetu aende kusabu pale BM Production, vitu vipo vinakuja soon kabisa.
Yes. Okay. Nadhani mara nyingi kwamba kuna utofauti ambao ulikuja kujitokeza, mlibadili channel ya Family Music ikaja kuwa BM Production.
Ndiyo.
Hiyo ilikuwaje?
Hiyo imekaa tuseme kwa sababu ya usimamizi, yani management.
Okay, management ilifanyeje?
Yani ile ya family tuliachana nayo. Sasa tulivyokuja huku kwenye BM, ile account yetu ya BM ni account ambayo ilikuwa ishapostiwa vitu vingi sana.
Yes.
Sasa tulivyoongea na manager wangu ambaye tulimpata akasema sijui Young Chata siwezi nikachange nini, maana hiyo account ime sababu kwanza nyingi imejulikana kwa sababu ya hiyo BM, watu wengi wanaifollow, kwa tuiache hivyo hivyo.
Okay. Ndio. Okay.
Mimi nikaona sio budi, kazi ndio ifanyike tu, Young Chata ni Young Chata, ya nani Anita ni Anita, Dragon wako pale pale, kazi zitafanyika tu na watu wataona tunafanya kazi.
Okay. Yes, pia mkubadili chochote kwa sababu ilikuwa BM, ilikuwa Family Music ikaja kuwa BM na mkahamia kwenye BM Production. Okay, ilisababishwa na nini sana nyie kutengana na mabosi wenu wa Family Music?
Kauli tu kuseme kutokusikilizana kwanza. Yaani tukuelewanaga nini? Sisi tunapenda hiki, wanapenda hiki, tunapenda hiki, wanapenda hiki. Ikawa kama vile maradufu. Tukaona vile hawatusikii.
Walihisi kama vile mkiwaambia program ama project ya nyimbo ambayo mnakwenda kuifanya, wanaona kama vile ni hela kubwa sana au vipi?
Mambo kama na hayo tu nayo yanachangiana na vingine yani. Unakuta nataka tufanye hiki kwenye video, nataka tufanyie hapa sehemu fulani, twende sehemu fulani, wanazingua nini tufanye, yani kama tunabishana bishana sana hivi.
Okay. Pia huyu bosi wako wa BM Production na yule wa Family Music, wale ambao walikuwa wa Family Music, I mean wakina Brother Pepsi, Pepsi, yes sir. Na huyu na BM Production, yupi ambao kidogo ana muonekano wa kumdhamini mtu?
Mimi siwezi nikamwangusha Faza Pepsi because ni mtu amenitoa sana mbali. Kama najulikana Young Chata, kama Young Chata ni yeye.
Okay.
Sema tu naye binadamu kama mimi tu, ni ile kutokuelewana tu.
Ndio, yeah.
Lakini kwanza mimi siwezi nikamwangusha, na huyu ambaye niko naye kwa muda siwezi nikamwangusha. Wote tu mimi nawapenda kwa sababu mpaka niwe hivi Young Chata kama Young Chata ni Faza Pepsi.
Ndio.
Na kama kazi zangu zinaendelea ni huyu nani Kapo is the boss.
Ndio.
So siwezi nikasema sijui yuko hivi yuko hivi ni mbaya. Wote tu wako vizuri blaza.
Yes sir. E bana, leo ni full ma story na Young Chata kutokea Alexander TV na huyu hapa ni the King Alex LK. Yes, here we go. Pia Young Chata, katika watu ambao wasanii ambao ni chipukizi ambao wako vizuri na wanafanya vizuri kabisa hapa kwetu, wewe umo, na pia watu wengi wana drop comment kwamba Young Chata ni msanii tofauti sana.
Ndio.
Wewe hiyo unachukuliaje?
Mimi hiyo kitu nakubaliana nayo kwa sababu kwanza mimi Young Chata kama Young Chata nijisifu, sio kujisifu sana, lakini mimi tu kwamba napenda sana mafans, napenda kuheshimu mtu yeyote yule ambaye ananifuatilia kwa sababu wao ndio wanafanya mimi niwe kama mimi yani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikiwadharau yani sio poa yani.
Okay.
Ile kuchukulia ule ako bana akuyungwa, sio poa yani, mambo kama nayo.
Okay, mara nyingi unaburudisha watu kwenye ngoma zako zikiwa za kucheza, wewe mwenyewe unaingia kati kama MC unacheza.
Ndio.
Hiyo inakuwaje zaidi sana?
Ile tu kufurahisha, unajua kuna fans anaweza kampenda mtu kisa kucheza.
Ndio.
Mimi napendaga anavyochezaga tu. Kuna mwingine anaweza kapenda vile anavyofanyaga hivi Young Chata, yani vitu kama hivyo. Ndio kwa maana mimi yani ni kitu kama najirudia rudia sana, ukuta Maria kanangu Young Chata naweka hapa sana yani, unakuta mwingine anapendaga tu vile tu.
Ndio.
Kuna mwingine anaweza kapenda anavyoimbaga, mwingine anapenda anavyochezaga, ndio kwa maana kama ngoma yangu inaruhusu kucheza, mimi nataka sana nicheze sana yani.
Okay. Wewe unahisi ni changamoto zipi ambazo unazipata kwa kufundishwa dance?
Kwanza hamna changamoto yoyote. Tena changamoto nikasema kutokuelewana na madansa, maana utakuta dansa mwenyewe.
Ndio.
Tuseme hamna changamoto blaza, lakini mimi kwa upande wa dansa niko vizuri sana, yani kwa kucheza niko poa, maana mimi zamani nilikuwa dansa.
Yes sir.
Sasa hamna dansa ambaye anaweza kanifunza nisiishiki.
Ndio.
Yani sidhani.
Yes, hapo nadhani kwamba umetaka kumezea mate kwa sababu ulisema kwamba kuna changamoto ambayo madansa wanatokea. Yaani ni kama vile wanakuelekeza kitu lakini hawakutaka kufunguka kwa uwazi.
Yani ile kwamba mimi ya acha basi nifunguke, ile kwamba wanatoa dance afu mimi dance naona kama vile chai chai, yani nikisema hapana tufanye hivi, unakutana na kama vile namuingilia kikazi, ni mimi si mwimbaji yeye dancer.
Yes. Okay.
Yaani kama ndi madharau sasa mama, hivi vitu kama na hivyo.
Na mara nyingi unapenda kumshirikisha dancer wa nani Alaska kwenye kazi zako. Kwa nini sana unapenda kumshirikisha?
Alaska ni rafiki yangu, afu tena mimi namkubali yeye na Grass Dance. Yaani watu ndio ambao napenda sana kufanya nao kazi. Yaani tunaelewana kauli yani.
Okay.
Tunajua kazi zingine kama muelewanage hamwezi mkafanya kazi.
Okay. E bana, ni full ma story na Young Chata Alex LK nikiendesha exclusive kama hii hapa. So Young Chata, nadhani siku hizi ukuwa hapa kwetu, ulikuwepo DRC.
Ndio.
Okay, na kule ulikwenda kikazi zaidi. Maendeleo ya kule yakoje?
Oh, maendeleo ya DRC iko poa sana. Kwanza naweza nikasema wasanii wetu huku tujipongeze sana kwa sababu kule tunakubalika sana.
Ndio.
Tunakubalika, tunaheshimika sana, yani sana. Kifupi kule tupo poa.
Okay, mapokezi yako kule yalikuwaje?
Makubwa sana. Sema mpaka nilikuwa natembea na barakoa.
Oh.
Yaani kujificha ficha, akiona tu watu wamejaa nini, yani ni hivyo tu blaza.
Ndio. Okay, mara nyingi nadhani kwamba kule ulienda kufanya show. Okay. We changamoto zipi ambazo ulikwenda kuziona katika kufanya show ya umati wa umma? Ni wengi sana, alafu ni watu wengi.
Kule DRC nilienda kufanya show lakini nikabadili tena mawazo.
Okay.
Maana nilikuta kundi yangu wamebaki wengi sana ambavyo hatukuwa tumepanga.
Okay.
Sasa nilivyofika kule nikaanza kufanya vitu vingine ambavyo vilinisababisha niende kule, maana nienda vichwa na kichwa napanga vitu vingi vingi bro.
Okay.
Sasa nilipofika kule nilifanya show moja tu. Show moja Mboko ndo nilifanya show. Lakini mambo mengine nikafanya tu ambayo nilikuwa nimeyafuata, ndio hivi nimerudi.
Okay, achana na mambo ya show, ni vitu vingine gani ambavyo ulikwenda kuvifuatilia zaidi sana?
Kuona ndugu zangu, kuona bibi yangu, mambo kama nayo.
Okay, ni muda gani ukuona ndugu zako?
Tuna miaka kama 7 hivi au 8.
Ni 7. Na kwa nini ukupenda kwenda kuwatembelea?
Nilienda kuwatembelea ilikuwa mwezi, nafikiri mwezi wa 3, nilienda kina Nyambe na Wizgenge na kina Edwin kipindi kile, ila sikubahatika kuwaona.
Ndio.
Tukaja, maana kipindi kile nilikuwa nimebanwa sana, tulikuwa tupo kuna nini kwenye chini ya usimamizi wa mtu fulani. Kwa hiyo naishi tu kwenye mahoteli nini, hatutembei.
Ndio.
Sasa nikaamua tena niende kwa sababu niache sasa nipata ile fursa ya kuwaona. Mambo kama nayo blaza.
Okay, nadhani siku ile na ni kipindi kile ambapo mkaenda na akina Edwini na akina Nyambe. Nadhani kwamba ni wasanii ambao walikuwepo huku kempo na mlikuwa Hamshirikiani zaidi sana, lakini mkuja kushirikiana kwa sababu ya kwenda kufanya show kule DRC. Okay, ni kitu gani ambacho ulikwenda kukiona baina ya wewe na wasanii wenzako?
Ni vitu vingi sana bro.
Kama vipi, tuambie.
Kujuana hali kiundani sana. Kujua nani ana mafansi wengi, kujua nani ana mafansi wengi ya.
Okay. Okay. Kama wewe ulivyoona kabisa, nani ambaye alipokelewa zaidi sana kule?
Kule DRC kwa kipindi kile tulipoenda sisi wanne, tulikuwepo wanne, mimi, Edwine, Nyambe na Wizgenge.
Yes.
Brand kubwa sana alikuwa ni Edwine. Maana ni wa kike, afu tena amefanya kwenye hit song nyingi sana. Kama Notenda, Ngengele, Cheni, zile ngoma ambazo zimehit sana.
Ndio.
Brand nyingine ilikuwa Nyambe kwa sababu ya Notenda.
Okay.
Unajua ni ngoma kubwa sana hapa. Ila brand ya tatu alikuwepo mimi.
Ndio.
Nafikiri Wizi kipindi hicho alikuwa ana brand tuseme, yani tuseme ni hivyo tu.
Kwa sasa hivi Wizi amekuwa na brand. Kwa hiyo hata siku nyingine akienda, okay.
Kwa huku sio kwa Kongo kwa sasa hivi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi akienda, okay, kwa sasa hivi akienda DRC anakwenda kujichukulia mashabiki au bado atakuwa anamchukulia vile vile?
Maana hivi mimi natoka Kongo. Kidogo sio sana.
Yes. Yaani hakubaliki sana Wizi Gang Kongo.
Anakubalika hapa camp bro, sio huko.
Okay, so nadhani kwamba mlienda All Stars kule kwenda kufanya show, na kwa nini amkuja umoja wenu ama achana na Edwin, kati ya nyie wanaume ambao mlikuwa kule, kwa nini hamkuja nafanya collaboration na wasanii wa kule?
Tulikuwa tunaandaa kufanya lakini studio za kule zenyewe zipo yani kama yani za chini sana, yani ni hivyo tu unakuta studio unarekodi 15,000.
Hazieleweki yani, hazieleweki. Aha.
Sasa sisi tukaenda kurekodi, maana studio ambazo wasanii ambao walikuwa wanataka kufanya kazi na sisi.
Ndio.
Walikuwa wanataka tupeleke studio kama na hizo. Sasa tukaona tu brand nini, hapana bana. Wakiweza tutende Uvira kuna nani, kuna studio moja kama Hati Media nini. Ile studio ndio studio kubwa ambayo wanafanya kina Berna kina nani.
Kina Sadi Baba.
Lakini wakaona kama ni vigumu waanze kulipa manauli nini na ndio tuka cancel tu.
Okay. So mlikuwa unategemea kufanya na nani kwanza?
Wasanii wengi wa kule kama mimi niliomba collab kama 7 hivi. Wengine hawana hata account za YouTube. Yaani hivyo ndio vitusumbua tu.
Viliwasumbua sana. Okay. E bana, ni full my story kutokea Alexander TV na huyu hapa ni The King. Yes, mitamboni niko na Zege, chapa ilale, tunazidi kupiga mwingi sana na Young Chata. Wanakuambia wauni siku hizi hawahitaji tena shobo na wana. Here we go. Okay, Young Chata. Nadhani kwamba kuna skendo ambayo iko mtandaoni na hiyo skendo imekuwa inavuma sana na imetembea sana mtandaoni kuhusiana na msanii wako Anita Queen anatoka kimahusiano na Young Fisi. Hiyo ikoje kwako zaidi sana? Umeipokeaje?
Hiyo kitu mimi mwenyewe yani niliona nani interview fulani mlifanya na Anita nikashtuka yani.
Yes.
Naipokea poa tu bro, basi mimi nitafanyaje? Si wa kike bana na yule wa kiume.
Ndio.
Naombea tu kama watadumu na waoane, mambo kama na hayo.
Wewe uhisi kama utakuwa unarudishwa nyuma sana kwenye Family Music kwa sababu ndo queen wako ambao unamtegemea?
Namtegemea sana, afu naweza nikasema kwamba kurudishwa naweza nikarudishwa, ila nikimshauri kama anisikii nitaacha.
Ndio.
Lakini kitu kama na hicho mimi siwezi nikapenda sana. Unajua nishapoteza wanawake wengi.
Ndio.
Sikosi wanawake wawili au watatu ambao nishapoteza. Alafu tena huyu bado tumempata hivi, tumefanya kazi moja tu, nataka tufanye kazi nyingi alafu ndo haije tokee hivyo.
Okay, mara nyingi nadhani kwamba umeshapoteza wanawake wengi na Anita Queen ni kama vile ndo kama vile mwanamke ambaye amesalia kwenye Family Music.
Ndio.
Unavyopoteza wanawake ambao unawategemea aswa maqueen au maqueen wa Family Music, ni kitu gani ambacho kinakupa pain, kinakuumiza sana?
Kwanza inanishusha sana kikazi.
Okay.
Unaona kama moto tulikuwepo nao wakati wa ziara ulikuwa ni moto mkubwa sana.
Okay. Ndio.
Ila hiyo changamoto ya kuolewa ilitushusha sana. Yaani ni kitu ambacho sio poa yani. Unajua watu washawazoea. Unakuwa kama hivi tena wanaanza kupunguka punguka, sio vizuri. Sasa mimi siwezi nikapenda sana nimpoteze mambo kama nayo.
Ndio. Okay. Pia kuna comment ambazo zinadropiwa na mafans wenu, nasema kwamba kwa nini mnalala vile, kwa sababu ni watu ambao mngewadhibiti nyinyi wenyewe kwenye kundi na hadi sasa hivi mngekuwa nao. I mean kwamba umenielewa kwa jicho la tatu huko. Okay. Kwa nini sasa zaidi sana hamtaki kuwa hivyo?
Yaani wanamaanisha nini, kuoa sisi au?
Nyie kuwadhibiti pale.
Ya, sawa sawa. Hatujalala, sema tu sio poa kwenye kundi kufanya mambo kama na hayo.
Ndio.
Lakini ikibidi inabidi.
Okay, kibidi inabidi. Okay, sawa. Nadhani kwamba hicho itakuwa ni jambo nzuri kabisa ambalo linafanya kazi izidi kuendelea kwa sababu ni hivyo. Okay, zaidi sana wewe mahusiano yao kama mahusiano yao ulianza kuyatambua lini?
Sina miezi mitatu Nafikiri kama sio miwili ni umoja.
Ni umoja. Ukasanukia hiyo game. So ulivyosanukia ulimwambia msanii wako kitu gani?
Nilimwambia na nilivyomwambia akabisha sana. Ila nashangaa jana jana tu hapa nakuja kuiona kwenye interview, sielewi.
Okay. So yani ulivyofanya kuona interview yake, so ni kitu gani ambacho ulikwenda kumDM WhatsApp ukamwambia?
Nilimwandikia WhatsApp hii ndo nini, lakini nafikiri hakuwa online na mpaka hivi nikaishaona.
Okay.
Kaishaona sijui. Nilimwandikia tu hii ndo nini, hajanijibu.
Okay. So nadhani kwamba kwa upande wako atakuwa kwamba amekukwaza zaidi sana.
Sana. Na hii kukwazika mpaka iishe, inabidi.
Na amedai kwamba yeye na Young Fisi ni kitu kimoja na watakwenda kuoana. Zaidi sana wewe unachukuliaje hilo kitu kazi? Kwa sababu ni kitu ambacho kinakuumiza.
Vibaya. Vibaya. Alafu tena isitoshe wale ni kundi kama sisi, yani wanaweza kufanya kitu kama kunikomoa yani.
Ndio. Okay.
Yaani tanda pata bino tushileka tushete bino ya.
Okay.
Sasa mimi siwezi nikapenda yani.
Na zaidi sana alikwenda kusema kwamba anapenda sana True Music na wewe CEO wake, lakini Family Music ya kuitaja hiyo unaichukuliaje kwanza?
Nimechukulia vibaya kwa sababu amesema True Music kwanza zaidi yangu. Sio poa yani.
Okay, zaidi yako.
Yani nataka aanze kwanza mimi kisha aanze wengine, aanze kuongeza wengine.
Una kitu gani cha kumwaminisha ili aache kutamka mambo kama hayo? Kwa sababu ile ni kundi yake kabisa na ni Family Music, ni damu damu kabisa.
Kitu cha kumwambia ni kwamba nimeona interview yake lakini sijapenda.
Okay. Okay.
Kwa sababu yeye ni binti wetu, tunamheshimu na ana brand yake, so mambo kama na hayo sio poa yani.
Ndio.
Yeah.
Lakini unaweza ukamwambia kitu kingine, kitu gani hapo ambacho anaweza kuelewa?
Kitu kingine ambacho naweza nikamwambia, mapenzi ni ya wawili.
Okay.
Siwezi nikaingilia sana watu, siwezi tukaingilia sana kundi yetu. Na kama wanania watatimiza, na kama ni wanachezeana chezeana bora waache.
Kwa hiyo unakwenda kumuita Young Fisi shemeji. Unakwenda kumuita Young Fisi shemeji.
Ya ikibidi akioa.
Okay. Hata hivyo ambavyo so wako kwenye mahusiano lazima umuite tu shemeji kwa sababu ni mdogo wako.
Hapana, ule mdogo wangu bana.
Oh, lakini akimuoa anakwenda kumwa shemeji, si ndio?
Lakini tena na udogo utakuwepo kwa mbali mbali nini kutania kama kawaida yetu tu.
Wewe kama atakuwa ni shemeji yako kabisa kwa sababu mwanamke mwenyewe ameshajiweka wazi na kudhihirisha kwamba suni kabisa ndoa hadharani.
Alisema tu hivyo. Mimi nilikuwa sijasikia.
Okay. Bana, pull up guys. So huyu hapa ni Alex LK Undisputed 3CC on microphone. Yes, tunazidi kupiga mwingi sana na Young Chata. Okay, Chata Boy, nikizani kwamba tunakwenda kumaliza exclusive yetu ya leo. Yes, na hapa ni Alexander TV. Una jambo lipi la kwenda kuambia mashabiki wako na mashabiki wa Alexander TV?
Kwanza nitakachowaambia mimi nawapenda sana.
Okay.
Kingine nimerudi kutoka Kongo hivi na kazi inaanza suni. Wasifikiri lebo yangu ilikuwa imepoa poa, sio poa yani.
Okay.
Lakini tunaanza kushusha vigongo tu muda si mrefu.
Okay.
Kwa waendelee kutufuatilia.
Okay.
Sio wanatumia linki wanakasirika, sio poa mambo kama nayo. Yeah.
Okay, pia neno la mwisho kwa dada yako Anita Queen na shemeji yako Young Fisi. Na shemeji yako Young Fisi.
Naanza kwa Anita kwanza.
Okay.
Anita kwanza nampenda sana.
Okay.
Na kesho tupo mazoezini, akiona tu interview kama na hii, aanze kumtest tunaanza saa ngapi, mambo kama nayo.
Okay.
Na kwa nani?
Shemeji yako Fisi.
Haya, namkubali sana bro, mambo kama na hayo.
Okay. Okay, pull up. Okay, asante sana waliokuwa wanatufuatilia online hii hapa Alexander TV. Huyu hapa na Alex LK Undisputed 3CC on microphone, behind the camera niko na Zege, mambo ambayo anawakilisha vizuri Alexander TV iwe vizuri kabisa. Don't forget to subscribe, like na comment channel yetu ya Alexander TV ili wa kwanza kupata matukio yetu. Sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.